Hivyo basi, kesho yake wakachapisha barua zake katika ukurasa wa 4 wa gazeti. Ndipo juhudi zikafanyika, wataalamu wakang'amua fumbo la Zodiac Killer baada ya juma moja, na kugundua alikuwa akidhamiria nini kutoa ujumbe ule. Tarehe 27 Septemba mwaka 1969, wanachuo wawili ambao walikuwa ni marafiki Brian Hartnell na Cecilia Shepard walikuwa wakibarizi ziwani. Alitokea mtu mmoja akiwa amevaa sweta linalofunika kichwa na miwani. Mtu huyo alikuja akiwa kawashikilia bastola marafiki hawa na kudai kuwa anahitaji gari lao na pesa ili atoroke maana alikuwa amefanya mauaji. Baada ya kupata anachohitaji mtu huyo aliwafunga mikono marafiki hao, lakini kabla ya kuondoka aliwachoma choma na kisu kirefu kisha akaondoka na gari lao. Hili gari lilikutwa limetelekezwa mahali likiwa na ujumbe mlangoni uliosomeka September 27, S630 by knife. Kuonesha ubabe wake tena Zodiac Killer aliwapigia simu polisi kwa mara nyingine tena, akitumia simu za vibandani na kuwaeleza juu ya tukio alilolifanya na kuwaelekeza mahali gari lilipo, huku akijigamba kwa sauti, nimefanya, nimefanya. Lakini kwa bahati marafiki wale wawili waliokolewa na wasamaria wema na kupelekwa hospitali. Brian alipona na Cecilia alifariki dunia. Brian ndo alielezea kisa hiki na kusaidia katika kuchora mchoro na utoa picha ya huyu muuaji. Mpaka hapo juhudi za kumpata Zodiac Killer zikawa zimegonga mwamba wa volkano. Baada ya majuma mawili, mtu mmoja alichukua teksi na kuomba kupelekwa mahali panapoitwa Presidio Heights. Lakini wakiwa njiani mtu huyo alitoa bastola na kumpiga risasi dereva teksi na kufariki papo hapo. Tukio hili linashuhudiwa na watoto watatu ambao walikuwa mbali kidogo na lile eneo. Watoto hao walipiga simu polisi muda huo huo. Polisi wa karibu wakafika na kufuatilia mahali pale. Taarifa kutoka kwa hawa watoto ni kwamba japokuwa hawajamuona vizuri muuaji ila wanahisi ni kama mtu mweusi. Polisi aliyekuwa anafuatilia tukio hili baadaye alikuja kudai kuwa alipishana na mwanaume mzungu ambaye alionekana kama na haraka na wasiwasi mwingi karibu na eneo la tukio. Lakini hakumtilia maanani maana alipewa maelekezo kumtafuta mtuhumiwa mweusi. Mchanganyiko huo wa rangi kati ya ama mweusi ama mweupe ulishindwa kuelezewa. Siku tatu tu baada ya tukio kwa mara nyingine tena, mtaalamu lakini mzandiki Zodiac Killer aliwatumia polisi barua yenye maelezo kuwa yeye ndiye aliyemuua dereva taxi. Ili kuthibitisha hilo akawatumia na kipisi kidogo cha nguo ambacho alikikata kutoka kwenye shati alilovaa dereva. Pengine watoto wale watatu walisaidiana na wataalamu wa polisi kuchora picha ya mwonekano wa Zodiac Killer. Mnamo tarehe 22 Machi mwaka 1970, mwanamke mjamzito Kathleen Jones akiwa na mwanaye mdogo wa miezi 10 walikuwapo ndani ya gari wakienda kumtembelea mama yake. Ghafla kwa nyuma lilitokea gari lingine likiwapigia honi na kuwawashia taa. Kathleen aliamua kuliegesha gari pembeni. Ndipo punde tu mwanaume kutoka kwenye gari lile lingine alikuja na kumwambia Kathleen kuwa tairi lake la mbele linacheza cheza kama limelegea. Mwanaume yule alijitolea kumpa msaada Kathleen wa kukaza nati za tairi lake. Alichukua vifaa na kuanza kukaza nati kisha akamwambia Kathleen, sasa ni salama unaweza kwenda. Kathleen alishukuru kwa usamaria huo wa bure na kurudi kwenye gari lake. Lakini alishangaa pale alipotaka kuondoka tairi lililodaiwa na yule mwanaume msamaria kuwa amelikaza kisawasawa lilikuwa limelegea zaidi kiasi cha kutaka kuchomoka kabisa. Kuona vile mwanaume yule aliamua kuwapa lifti mpaka kituo cha karibu cha mafuta ili waweze kupata msaada zaidi. Lakini cha ajabu mwanaume huyo aliendesha gari kwa zaidi ya saa moja, huku akiwa amevipita vituo vya mafuta kadhaa.
Kathleen aliweweseka. Na kila alipouliza alipewa majibu yasiyoridhisha, yani majibu kama vile usijali, usio na wasiwasi. Wakafikia sehemu ambapo mwanaume yule alisimamisha gari lake, kisha Kathleen na mwanawe walichoropoka garini na kukimbia. Mwanaume yule hakukubali. Aliwatafuta kwa udi na uvumba, lakini si kwamba tu hakufanikiwa kuwapata, bali pia hakuona hata nyayo zao. Ndipo walipojiuliza na kuamua kushika 50 zake. Kathleen alipowataarifu polisi, aliwaonesha polisi michoro mithili ya Zodiac Killer na kuthibitisha kwa hakika kuwa mwanaume yule alikuwa ni Zodiac Killer mwenyewe. Japo wanausalama wengi walipata wasiwasi na maelezo ya Kathleen kutokana na mfumo aliotumia si wa Zodiac Killer. Walivyomfahamu Zodiac Killer alifahamika kuwa mtu hatari kufuru. Na walishangaa jinsi Kathleen alivyotoka mikononi mwa pandikizi hilo kirahisi namna ile. Hatua hiyo iliwapelekea kuhisi huenda wakati mwingine Zodiac Killer hofu ya Mungu humshukia, ndio maana aliamua tu kuachia, lakini si bure. Mpaka kufikia sasa Zodiac Killer alishakuwa mtu maarufu, ama tuseme alikuwa nyota kama walivyonyota wengine wa Hollywood. Na isitoshe alipenda sana kujulikana ama kuzungumza zungumza midomoni mwa watu na kwenye magazeti, majarida, idhaa na vyombo vya utangazaji, ili kuonesha kuwa yeye anaweza kuwachezesha polisi ngoma atakavyo. Zodiac Killer aliwatumia barua polisi akiwaeleza alivyohusika na kutekwa kwa Kathleen. Pia akatuma barua nyingine yenye ujumbe uliosomeka jina langu ni dash dash dash, ikifuatiwa na fumbo lenye alama 13 ambalo wataalamu walishindwa kulingamua. Vyombo vya usalama wakajiuliza kwa nini Zodiac Killer anapendelea kutuma ujumbe kwa mafumbo. Hali hii ilipelekea kuwapa mwanga kuwa wanamtafuta mtu ambaye ni mtaalamu wa hisabati. Katika barua nyingine aliyotuma Zodiac Killer aliwapa polisi pole, au tuseme aliwapa polisi salamu za rambirambi kwa kituo chao kulipuka siku chache zilizopita. Lakini katika barua hiyo hiyo aliandika maneno ambayo huwa yanamsuuza sana moyo wake. Huwa nafurahia sana ninapoua polisi kuliko mtu wa kawaida. Kwani polisi huwa na uwezo kujihami, mwisho kumnukuu. Kwa maana nyingine tunaweza kusema Zodiac Killer huamini anapoua polisi huwa ameua mtu kamili. Jamaa aliendelea kuwatumia polisi barua kama makomredi wake pamoja na vyombo vya habari, huku mara kwa mara akiambatanisha kadi za salamu. Katika barua moja aliwaamuru polisi wahamasishe watu mtaani kuvaa nguo zenye vifungo vyenye alama ya Zodiac pamoja na vitu mbalimbali vyenye alama yake. Ikumbukwe hapa watu walishaanza kutengeneza vitu vyenye alama ya Zodiac. Akawasisitiza kuwa ole wao wasipofanya hivyo, atalipua gari lenye watoto wa shule na kuangamiza kabisa. Kwa kuonesha kuwa yeye ni moto wa kuotea mbali kwa dharau na kujiamini kupitiliza. Akawaandikia ujumbe huu na mnukuu. Ni rahisi sana, unapiga risasi matairi na kuangalia watoto wanavyodondoka. Mwisho wa kumnukuu. Pia akaelezea jinsi alivyonuia kuwatesa watumwa wake wakifika paradiso. Zodiac aliamini watu wote aliowaua watakuja kuwa mateka wake peponi. Pia kuonesha kuwa yeye ni mzandiki mkubwa. Zodiac Killer alimwandikia barua Bwana Paul Avery, ambaye alikuwa mwanahabari aliyefuatilia kesi yake kwa karibu, akimwambia umekwisha bro. Hakuishia hapo, akaandika barua nyingine. Barua hiyo ilikuwa ya malalamiko makubwa, akilalamika kama mwananchi, akitoa shutuma nzito kwa vyombo vya usalama kwa kuwa na uwezo mdogo wa huku akibainisha kuwa inawezekanaje wamegundua matukio yake machache tu wakati yeye amefanya mengi sana. Kuthibitisha kuwa amefanya matukio mengi, Zodiac Killer aliwaeleza kuhusu matukio mbalimbali ambapo kuna watu walikuwa wanaripotiwa kupotea. Yeye anasema ndiye aliyewaua. Pia akaelezea kuhusika na vifo vingine ambavyo polisi walikuwa wamuhusishi navyo yeye.
Na baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, Zodiac Killer aliandika barua yake ya mwisho. Huku sehemu kubwa akisifia filamu ya kutisha ya The Exorcist iliyozinduliwa mwaka 1973. Katika barua hiyo mwishoni anamalizia kwa kujigamba Mi 37 polisi 0. Watuhumiwa wa mkururo huo walikuwa wengi. Ila aliwavutia sana vyombo vya usalama alikuwa ni Rainier Allen. Vyombo vya usalama hawakuwa na ushahidi mzuri sana wa kuweza kubaini kama ndiye Zodiac Killer, zaidi ya hisia na ushahidi wa mazingira. Walikuja kumwachia Allen baada ya kupima vinasaba vyake, wakilinganisha na sampuli ya vinasaba walivyovipata kwenye mati ya kufungia bahasha katika mfululizo wa barua za Zodiac Killer, na kukuta havifanani kabisa. Kimsingi Zodiac Killer ambaye sasa tunaweza kusema kuwa yeye ni bingwa hakujulikana ni nani kama vile Danny B. Cooper. Mwaka 2004 FBI waliamua kufunga jalada lake la upelelezi na mwaka 2007 wakalifungua tena. Lakini hakuna chochote kilichoendelea wala kutia moyo, ikawa lazima tu walifunge tena. Na huo ndio mwisho wa simulizi fupi ya Zodiac Killer. Mwandaaji ni Kigagula au mchawi wa taifa Yeriko Nyerere kupitia kitabu chake cha ujasusi wa kidola na kiuchumi. Mimi naitwa Ananias Edgar.